Mtazamaji wa Bongo Touch bana, Zari ndio hivyo ameweza kutua Tanzania na of course tunaona jinsi ambavyo Juma Lokole ameweza kumpokea na watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumpokea Zari the Boss Lady. Juma Lokole, Juma, naona umempokea Zari na umetoka tu kumchamba, lakini leo naona umempokea tena.
Yeah. Sisi Waarabu wa Pemba msitufatishe.
Umekuja naye au ulikuwa na safari zako?
Mimi nimerudi saizi, imetua saizi. Yeah.
Safari ilikuwaje lakini?
Poa tu.
Naona tu mapicha picha huko Dubai na nini.
Yeah. Naenda kupumzika.
Pole sana.
Asante.
Yeah, Zari the Boss Lady ndo ameweza kuwasili Tanzania kwa ajili ya vitu ambavyo watu wengi pia walikuwa wanatamani kuvisikia kutoka kwake. So tunatamani kufahamu mambo mengi pia kuhusiana na Zari the Boss Lady na vitu ambavyo wengi wanatamani kuvifahamu Tanzania amekuja kufanyaje, na pia tunaona watoto design kama wanamlilia sana Diamond Platnumz, au sio? So tunatamani Zari. Kama ambavyo unaona pia baadhi ya watu wamejitokeza ili kuweza kumpokea na tunatamani kupata neno lolote kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari, karibu sana.
Asante.
Watazamaji wanatamani kufahamu Tanzania umekuja kufanya nini, ingawa tunafahamu ulipost pia.
Hapa ni familia jamani. It's always home. Tanzania is always home. Huku.
Okay, bado tunaendelea kutamani kupiga story na Zari kwa sababu anasema Tanzania ni nyumbani kwake, na moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kuvifahamu pia ni tufanye interview hapa dakika chache tu.
Hi Tiffah.
Stay right here.
Your papa is nominated for BET 2021. What do you have to say about it? Did you post?
No.
Why?
'Cause
But did you see it?
I don't know.
Eh? You didn't see?
I don't know.
Oh, karibu.
Say asante.
Asante.
Okay. Mama T, how are you?
I'm good, asanteni.
Good. Karibu sana Tanzania.
Asante, asante.
Umejisikiaje kwa mara nyingine tena since last year?
It's always good to be in Tanzania. Yani ni home. Tanzania imeshakuwa home, so it's always beautiful to be here, yeah.
Sure. Watu wanaweza kujiuliza sana why you in Tanzania right now? Umekuja kufanya
Nimekuja fanya kazi za kids na ambassador work with kids companies zinafanya soft care, pads, diapers na vitu vingi.
Yeah. Yeah.
So yeah, and then on top of that I decided to drop the kids off here for their father, yeah.
Okay. Lakini watu walitegemea ungekuwa ni mtu wa kwanza kuposti kuhusiana na Diamond kuwa nominated for BET.
I will post. There's no pressure. Jamani, there's no pressure. I will post.
Yeah.
Yeah, because he's already nominated. He's one of East Africa's greatest. So there's no pressure.
Yeah.
I will post.
Mategemeo yako ni yapi labda kwenye hiyo nominees na watu wawili ambao wamekuwa nominated nao, Wizkid pamoja na Burna Boy, tunashinda au vipi?
They're all great artists, so may the winner take it home.
Okay.
Yeah.
Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kati yako wewe na Mange Kimambi. Je, kuna nini ambacho mnagombania?
She's not worth talking about. She's not worth talking about. She's not worth talking about. Yeah.
Interview imeishia hapo interview.
Pia Mama T,
Yes.
juzi kati kuna picha ambazo tumeziona wewe na Simba, ni kwamba kuna ukaribu mwingine umerudi sasa hivi mbali na co-parent, ni kwamba mmerudiana au ni
Personal questions. No personal questions. No personal
Pete umekimbia na mic yangu. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyoona Zari pamoja na watoto wake ndio wameweza kuwasili nchini Tanzania na wanaendelea na mambo mengine ambayo ni kuelekea sasa maeneo ambayo huenda.
Mama, ujio wa Zari kwako una nani? Mama shikamoo.
Marahaba.
Ujio wa Zari kwako kwa mara nyingine tena umempokea kwa namna gani?
Hebu niacheni bwana. Hebu naomba niingie kwenye gari.
Jamani mama, kidogo tu tuambie. Mama, tuambie kidogo tu. Mama, kidogo tu. Ah, tuko tunazungumza.
Inakuwaje?
You wanna cry? Gonna see Papa now. Gonna see Papa. Salamu alaikum jamani.
Waalaikum salam.
Gonna see Papa. You wanna cry? Don't cry. You're gonna see Papa now. Okay. You what?
Yes. Tayari. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, Zari ndio hivyo ameweza kutua Tanzania na of course tunaona jinsi ambavyo Juma Lokole ameweza kumpokea na watu mbalimbali ambao wameweza kujitokeza kwa ajili ya kumpokea Zari the Boss Lady. Juma Lokole, Juma, naona umempokea Zari.
Yeah.
Na umetoka tu kumchamba lakini leo naona umempokea tena.
Sisi Waarabu wa Pemba msitufatishe.
Umekuja naye au ulikuwa na safari zako?
Mimi nimerudi saizi, imetua saizi. Yeah.
Safari ilikuwaje lakini?
Poa tu.
Naona tu mapicha picha huko Dubai na nini.
Yeah. Nenda kupumzika.
Pole sana.
Asante.
Yeah, Zari the Boss Lady ndo ameweza kuwasili Tanzania kwa ajili ya vitu ambavyo watu wengi pia walikuwa wanatamani kuvisikia kutoka kwake. So tunatamani kufahamu mambo mengi pia kuhusiana na Zari the Boss Lady na vitu ambavyo wengi wanatamani kuvifahamu Tanzania amekuja kufanyaje, na pia tunaona watoto design kama wanamlilia sana Diamond Platnumz, au sio? So tunatamani Zari. Kama ambavyo unaona pia baadhi ya watu wamejitokeza ili kuweza kumpokea na tunatamani kupata neno lolote kutoka kwa Zari the Boss Lady. Zari, karibu sana.
Asante.
Watazamaji wanatamani kufahamu Tanzania umekuja kufanya nini, ingawa tunafahamu ulipost pia.
Hapa ni familia jamani. It's always home. Tanzania is always home. Huku.
Okay, bado tunaendelea kutamani kupiga story na Zari kwa sababu anasema Tanzania ni nyumbani kwake, na moja kati ya vitu ambavyo tunatamani kuvifahamu pia ni tufanye interview hapa dakika chache tu.
Hi Tiffah.
Stay right here.
Your papa is nominated for BET 2021. What do you have to say about it? Did you post?
No.
Why?
'Cause
But did you see it?
I don't know.
Eh? You didn't see?
I don't know.
Oh, karibu.
Say asante.
Asante.
Okay. Mama T, how are you?
I'm good, asanteni.
Good. Karibu sana Tanzania.
Asante, asante.
Umejisikiaje kwa mara nyingine tena since last year?
It's always good to be in Tanzania. Yani ni home. Tanzania imeshakuwa home, so it's always beautiful to be here, yeah.
Sure. Watu wanaweza kujiuliza sana why you in Tanzania right now? Umekuja kufanya
Nimekuja kufanya kazi za kids na ambassador work with kids companies zinafanya soft care, pads, diapers na vitu vingi.
Yeah. Yeah.
So yeah, and then on top of that I decided to drop the kids off here for their father, yeah.
Okay. Lakini watu walitegemea ungekuwa ni mtu wa kwanza kuposti kuhusiana na Diamond kuwa nominated for BET.
I will post. There's no pressure. Jamani, there's no pressure. I will post.
Yeah.
Yeah, because he's already nominated. He's one of East Africa's greatest. So there's no pressure.
Yeah.
I will post.
Mategemeo yako ni yapi labda kwenye hiyo nominees na watu wawili ambao wamekuwa nominated nao, Wizkid pamoja na Burna Boy, tunashinda au vipi?
They're all great artists, so may the winner take it home.
Okay.
Yeah.
Kuna maneno ambayo yanaendelea sasa hivi kati yako wewe na Mange Kimambi. Je, kuna nini ambacho mnagombania?
She's not worth talking about. She's not worth talking about. She's not worth talking about. Yeah.
Haya, karibu sana.
Pia Mama T,
Milan.
juzi kati kuna picha ambazo tumeziona wewe na Simba, ni kwamba kuna ukaribu mwingine umerudi sasa hivi, mbali na co-parent, ni kwamba mmerudiana au
Personal questions. No personal questions. No
Sawa, karibu bwana, karibu.
Shika mic yako.
Pete umekimbia na mic yangu. Yes, mtazamaji wa Bongo Touch, kama unavyoona Zari pamoja na watoto wake ndio wameweza kuwasili nchini Tanzania na wanaendelea na mambo mengine ambayo ni kuelekea sasa maeneo ambayo huenda.
Mama, ujio wa Zari kwako una nani? Mama, shikamoo.
Marahaba.
Ujio wa Zari kwako kwa mara nyingine tena umempokea kwa namna gani?
Hebu niacheni bwana.